Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea Mheshimiwa Mwanaisha Kwariko amewataka watumishi wa mahakama mkoani humo kuwa na moyo wa huruma kwa wanafunzi wanapoomba msaada wa usafiri. Jaji Kwariko ameyasema hayo wakati wa kuzindua na kukabidhi magari matano aina ya Toyota Double Cabin Pickup na basi aina ya Tata kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa shughuli za mahakama. Adam Nindi anaripoti kamili.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Songea Mwanaisha Kwariko amesema nia ya mahakama kutoa gari hizo ni kurahisisha kazi za mahakama na kuweza kutoa haki kwa haraka kwa wananchi na kupunguza changamoto ya usafiri kwa upande wa wafanyakazi. Mheshimiwa Jaji wa Kanda ya Songea ameomba madereva kuwaweka magari hayo katika hali ya usafi. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Songea Mwanaisha Kwariko amewaomba pia madereva pale wanapowakuta wanafunzi wa shule za msingi kuwasaidia na sio abiria wengine.
Hatutarajii kwanza kwamba basi hili lianze kufanya biashara ya kubeba abiria kwa maana ya kuchukua nauli. Watu hao labda ni kama wanafunzi, akiwakuta njiani, dereva unatakiwa usiwaache hao wanafunzi. Magari haya yasitumike kwenye shughuli ambazo hata mtu akiliona gari limeegeshwa sehemu fulani anashangaa.
Msajili wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Songea Beatus Benedict ametoa angalizo kwa watumishi wa mahakama kuto kutumia magari hayo kinyume cha madhumuni kwa kubeba mkaa au mizigo isiyohusika na shughuli za mahakama.
Lakini pia magari haya yatasaidia katika kurahisisha shughuli mbalimbali za kiofisi zinazohitaji usafiri. Haya madogo, Mahakama Kuu Kanda ya Songea tumepewa basi ambalo linawahudumia watumishi wa mahakama kwa usafiri wa kwenda nyumbani na kurudi.
Sherehe za kukabidhi magari matano madogo na basi moja zimehudhuriwa na mawakili, wadau wa mahakama wakiwemo viongozi wa PCB, magereza, polisi na wazee wa mahakama. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.